Kuna mambo mawili ambayo mahakama imeyaamua kwenye huu ubishi wa kisheria. Jambo la kwanza linahusu utaratibu wa namna ya kwenda kupima sample zinazotoka kwenye mwili wa mtuhumiwa kama mkojo au damu au nini. Kuna mambo mawili. Kabla hujashtakiwa, kabla hujafikishwa mahakamani, hakimu amesema ukikubali kutoa mkojo wako au damu au kipimo kingine ukawapa mapolisi wakakipeleka kupimwa, kikiletwa, matokeo yakiletwa mahakamani ni ruksa, hutaweza kuyapinga. Sawa sawa. Kwa hiyo kama wanakuchukua sample, unakubali wanachukua sample, halafu wanaipeleka kwa mkemia, inaenda inapimwa, ikiletwa mahakamani itapokelewa. La pili ambalo amesema muhimu sana ni kwamba pale ambapo umewakatalia mapolisi, wanataka wachukue kipimo, umekataa, ili wakuchukue kipimo inabidi waje mahakamani wapate amri ya mahakama. Sasa anasema kwenye kipimo cha Wema Sepetu aliwapa sample yeye mwenyewe wa polisi, kwa hiyo walienda kupima, ripoti yao inakubalika mahakamani. Cha pili ambacho amekiamua kinahusu hiyo taarifa inaambatana na fomu gani. Kwenye sheria ya kupambana na madawa ya kulevya imeeleza kwamba matokeo ya upimaji wa mkemia mkuu wa serikali anatakiwa yaje na fomu fulani. Sasa amesema hiyo fomu sio lazima iambatane na hii taarifa. Amesema watakapoleta hiyo taarifa ya kipimo cha bangi, hiyo inadaiwa kuwa bangi, wao sasa wataamua nani ndio aje na atakuja na fomu gani, tutajua wakati huo.
Na kesi imeahirishwa mpaka.
Kesi mpaka tarehe 15 na 16 ya mwezi huu.
Nashukuru sana, asante.
Sawa sawa.